Barakallahu fik imamana Imam Balozi, Allah yahfadhuka wa yaraak, Allah kuhifadhi na kulinde. Maswali yamekithiri sana kwenye boksi yangu mpaka tumeamua kutoa ruhusa kwenye group letu la faida, maswali yaulizwe. Nimefurahishwa sana na sauti ya ndugu yangu hapa kwamba anatupenda na sisi tunamwombea dua kwa Allah, Allah ampende kama kisa anavyotupenda, na anasema kwamba akisikia uchambuzi wetu na darasa zetu zinamwongezea imani na anapata faida. Tulikuwa tujue hilo kweli, kama kuna watu imani zinazidi kwa kutusikia. Tunaomba Allah tabaraka taala ajalie kwenye mizani yetu na pia tukinge na riaa, na hilo linazidi kutupa juhudi. Swali lako kuhusu pombe. Pombe umesikia kwenye darasa tunasema sio najisi, lakini wewe unashangazwa vipi itakuwa sio najisi na Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Pombe, kamare na visanamu ni najis katika vitendo vya shaitani. Rijis ndio najis. Unasema kama imekuchanganya sana, vipi tutasema kama sio najis? Hiyo hiyo aya ndio wametumia ulama kuonyesha kama pombe sio najisi. Hiyo hiyo aya umetumia. Tazama vyenye vimetajwa kabla ya pombe. Kwani hivyo vilitajwa kabla ya pombe vyenyewe ni nini? Vyenyewe ni najis. Mathalan kamari. Kamari ni haram, lakini mtu akicheza kamari atatawaza. Sanamu. Kwani mtu akishika sanamu atatawaza? Hatutawaza. Kwa hiyo vyote vinavyotajwa na pombe hapa sio najisi. Basi na pombe na yenyewe sio najisi. Ndio inadhihirika kwenye kauli za baadhi ya ulama. Wako wenye wanasema ni najisi, lakini waliosema sio najisi ndio wako na hoja za nguvu. Zisikize sasa, zisikize. Ukichunguza vizuri utakutana waliosema kama pombe ni najisi wamejisegamiza tu kwa sababu ni haramu, na sio kila kitu cha haramu kinakuwa ni najisi. Kuna vitu vya haramu sio najisi. Hivi dhahabu kwa mwanaume si haramu? Kwani dhahabu ni najisi? Nguo ya hariri kwa mwanaume si haramu? Kwani najisi? Sio najisi. Sigara au sigara ni haramu tu sahihi, lakini sio najisi. Ndio maana Sheikh Said Sabiq akasema anna at-tahrim, eti at-tahrimu la yulazimu an-najasa, kitu kuwa haramu sio lazima kinakuwa najisi. Fa inna al-hashishata muharrama wa hiya tahira, sigara ni haram lakini ni tahir. Wa amma an-najasatu fayulazimuha at-tahrim, ama kitu kishakuwa najisi ni lazima kiwe haramu. Unaona hiyo faida? Kitu kuwa haramu si lazima kuwa najisi, lakini kitu kuwa najisi ni lazima kiwe haramu. Fa kullu najisin muharram wala aks, kila najisi Allah akisema tu hichi kitu ni najisi, yani ile najisi ambayo hauwezi ukasali nayo, Allah akisema tu hichi kitu ni najisi, basi inakuwa ni haramu kukitumia. Wadhalika lianna alhukma fi najasati huwa alman an mulamasatiha ala kulli hal, kwa sababu kwa nini kitu kwa najisi? Maana yake tunataka kuharamishwa kwa kukigusa kwa kila hali. Ndio maana mtu akiingia chooni anastanji na ananawa kabisa. Ukishaambiliwa hichi kitu ni makosa kukigusa, vipi kukila? Falhukmu binajasati alain hukmun bitahrimiha, kitu kikisema kama hichi ni najisi basi kinakuwa ni haram, bi khilafi alhukm bitahrim, kinyume na hukumu ya kuharamisha kitu. Fa innahu yuhram Libsu lharith waldhahab wa huma tahirani daruratan shar'iyatan wa ijmaa. Kuvaa harir na dhahabu ni haram kwa mwanaume, lakini hivyo vitu ni tahir. Idha arafta hadha fatahrimu lkhamr alladhi dallat alayhi nusus la yalzamu minhu najasatuha. Kwa hiyo pombe kuwa haram haina maana kwamba inakuwa ni najis, bal la budda min dalilin akhar alayhi, inabidi watu wenye kusema kama pombe ni najisi walete dalili nyingine, wa illa baqiya ala al-usul almuttafaq alayha min at-tahara. Kwa hiyo pombe inabakia asili yake, asili ya vitu ni tahara, asili ya vitu vyote ni tahara. Mtu anaweza kusema hichi kitu ni najisi, dalili. Faman iddaa khilafahu fadalilu alayhi, atakayekuja kusema kama pombe ni najisi, dalili kwa wapi? Hii aya haimtoshi. Atakayekuja kusema kama pombe ni najisi, dalili kwa wapi? Hii aya haimtoshi, kwa sababu zipo hata aya zingine zinahakikisha vitu fulani ni rijis, lakini wamekubaliana ulama kwamba mtu hatatawaza kwavyo. Mfano kwenye Suratul Hajj aya 30 Allah anasema fajtanibu rijsa min al-awthani, jikingeni na najis ya masanamu. Lakini mtu akishika sanamu hatotawaza. Mathalan anatoka Mkristo kanisani ameshika sanamu au mfano tuache huo mfano, hautaeleweka sana. Wewe umetawaza, unaenda msikitini kusali, unaona sanamu barazani kwako, labda alikuja Mkristo au labda ndugu yako ni Mkristo, unachukua ile sanamu unalificha, utaenda kutawaza tena? Hautaenda kutawaza tena, ingawa Allah ameita sanamu ni najis. Ona, tazama hata kwenye Sura At-Tauba Allah anasema innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, washirikina ni najis, wakafiri najis, wasiingie msikiti wa haram. Hivi tunapofanya harusi zetu hapo nyumbani, akiingia mushriki au kafiri msikitini, inabidi tumwagie maji msikitini, kwa sababu ukikojoa msikitini najis, itabidi tumwagie maji wale mkojo. Mkristo akiingia au Mkristo akikupa mkono, inabidi unawe. Mbona Allah ameita kwenye Qur'an kama ni najis? Hautanawa. Sasa mbona Allah amesema ni najis? Hii najis tunaishika vipi? Anasema Sayyid Sabiq, wahamalu rijsa fi al-aya ala rijsi al-ma'nawi lianna lafdha rijs khabar an al-khamr. Hii rijis ni ya kimaana, kwa sababu najisi iko vipengele viwili, pako najisi ya kimaana tu na najisi ya kiuhakika. Kama jinsi pako tahara ya kimaana na tahara ya kiuhakika. Tahara ya kimaana ni kama kutayamam. Bwana, hakuna maji, nendeni mkatafute tahara. Unaenda kutayamam, unajiongeza uchafu eti ni tahara. Ni kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kimaana tu. Ndio maana mzee wako akikwambia mtoto nenda ukanawe tu uje ule hapa, sitaki kula na watoto wenye hawajanao. Ukaenda kutayamam, ukaja umejaa mikono michanga na udongo. Wewe mtoto, mimi nakwambia uende kunao, unakuja kujipaka udongo. Mzee, nitoka kutayamam, kutayamam si tahara. Mzee ataona kama wewe umechanganyikiwa, pigwa makofi. Kwa hiyo hii kutayamam sio usafi wa kiuhakika, ni usafi wa kimaana, yani makihukumu ni Allah tabaraka wataala ndio aliweka hilo jambo ili tumwabudu kwalo. Sasa kuna vitu ambavyo viko hivyo, kuna vitu ambavyo ni najisi ya kimaana, wakiwa nakusudia ni najisi kiundani. Mathalan kama mushriki roho yake ni najisi, anashiriki. Sanamu uhakika wake ni najisi, yani maana yake ni najisi. Na hapa pombe na yenyewe ni hivyo, unaona. Kwa hiyo hakuna dalili ya kusema kama pombe ni ni najisi, bali pombe ni haramu tu kunywa, ni dosari mtu kunywa pombe, mpaka Allah akasema min amali shaitani, pombe ni katika vitendo vya shaitani. Alimamu Qurtubi rahmatullahi alayhi alipokuwa anafasiri hii aya min amali shaitani, akasema ai bihamlihi alayhi wa tazyinihi, kwa sababu pombe shaitan akitaka kumpeleka mtu sehemu mbaya anamnywishaga pombe. Shaitani akitaka ufanye shirki anakunywisha pombe shehe. Wakati pombe haijakuwa haramu, Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu alipata zake chupa yake akanywa pombe akalewa. Alipolewa akachukua kipando cha Ali, ilikuwa amejitayarishia kama vile atatoa mahari mfano, ameandaa hapo itamsaidia kwenye mambo kadhaa. Sasa Hamza kaenda akaipasua na kuiua kile kipando cha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Alikuwa alipata mali yake na Ali alikuwa yuko vibaya kifedha, alikuwa alipata bahati hiyo katika vita, katika mavita. Ilikuwa ni ngamia aliandaa, itakuwa ni mahari yake. Na ndio maana hata alipomuoa Fatima alikosa mahari Ali, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa, lakini hakumpa Fatima. Ali akamwambia nipe sasa Fatima. Mtume akamwambia mpe mahari, akamwambia sina mahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia leta kile kingao chako cha vitani, ndo akakileta. Lakini angetoa hii ngamia mahari ingekuwa ni fasi pazuri. Akaichinja ile ngamia kwa sababu amelewa. Ali akakasirika, kana yeye ni mdogo kiumri na nini. Hamza anza simuheshimu, akaenda kumshtaki kwa Mtume. Fajaa ila Hamzata fasadara an Hamza. Mtume sasa akaja kwa Hamza akamlaumu, kwa nini unafanya hivyo? Hamza akasema maneno mazito kwa Mtume sallam, ni maneno ya ukafiri ya shirki. Ambia Mtume, hal antum illa abidun li abi, nyinyi ni nani? Wewe na huyo Ali, wewe si watumwa tu, watumwa wa baba yangu. Yani maana yani Mtume sallallahu alaihi wasallam unamnyima ukoo wa mzee Abdul Muttalib, unamfulia heshima, unamtukana Mtume, ni ukafiri kumtukana Mtume. Faarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu thamil, Mtume akaelewa kama Hamza amelewa, akamwacha. Unaona pombe habari zake, min amali shaitan. Shaitani akitaka kufanya shirki, shaitani akitaka kufanya kufu, kunywa pombe. Sheikh, pombe ni majanga. Katika dalili kama pombe ni haram lakini si najisi, ni kwamba maswahaba walisali wameinywa kabla ijaharamishwa, lakini ndipo aya ikateremka, ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikurubii swala na nyinyi mmelewa mpaka muelewe myasemayo. Maana yake walikuwa wanakunywa pombe wanasali na sala yao inakubaliwa. Aya ikaja ikawakataza wasikurubii swala wamelewa, labda waelewe yenye wanasema. Yani wakinywa pombe ndogo bado akili zikawa, wakasali sala yao inakubaliwa. Hapo ni kabla pombe ijaharamishwa. Sasa ilipoharamishwa, dalili ya kuja kusema kama pombe ni najisi iko wapi? Hii aya sio dalili ya kusema kama pombe ni najisi, na aya zingine ambazo tumezitoa. Kuna kisa hapa, kisa tukisikize kwa Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf anasema nimewahi kuandaa chakula, Nikawaita maswahaba wa Mtume swalla sallam tuje kula walima, tukala mpaka wakati wa magharibi, nikasimama nikawasalisha. Na katika riwaya nyingine inasema kama Ali ndio alisalisha swala magharibi, akasoma qul ya ayyuhal kafirun, akaichanganya qul ya ayyuhal kafirun, alikuwa anasomea aya, iko nasomea Qur'an, iko nasalisha wala dhallin qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum 'abiduna ma a'budu wa ana 'abidun ma 'abadtum lakum dinukum waliya din. Ndivyo ilivyo Suratul Kafirun. Wewe mwenyewe ukisikia utashangaa, Sheikh anakosea nini? Ndio kisa alisoma yeye kwa sababu ya pombe. Ukisikia sasa maana yake ndio unashangaa zaidi. A'budu ma ta'budu, enyi wakafiri, mimi naabudu mnavyoabudu. Kul ya ayyuhal kafirun iko hivyo. Kul ya ayyuhal kafirun iko hivyo. Kul ya ayyuhal kafirun inawapinga wakafiri na wanavyoviabudu. La a'budu ma ta'budun, yakatoa ile la wa antum abiduna ma a'budu, na nyinyi wakafiri mnaabudu mnavyoabudu. Lakini uhakika wa mambo, wala antum abiduna ma a'budu, ndivyo kisi ilivyo, nyinyi hamwabudu mnavyoabudu. Akaendelea wa ana abidun ma abadtum, na mimi naabudu mnavyoabudu. Lakini kul ya kafiruna kataa wala ana abidun ma abadtum, mimi siabudu mnavyoabudu. Akaendelea hivyo Sheikh. Hiyo ni pombe Sheikh. Pombe inamfanya mtu anafanya maajabu. Mpaka nikamsikia dai mmoja anasema mtu mmoja amelewa, aliposwalisha wala dhalin, watu amin, akasikia ni vitamu kweli, pombe hiyo, ulevi huyo. Akarudi wala dhalin, imamu amesahau amin, akasema vitamu sana. Akarudi mara tatu tena wala dhalin, mama akasema huyo amechanganyikiwa, hawakumuitikia. Akarudi akawageukia akamwambia haya twende, wala anamwambia haya twende, wala dhal. Ulevi huyo Sheikh. Saad ibn Waqqas alikuwa pua lake limepasuka. Unajua sababu? Sababu alikuwa alipita zake sehemu akamwambia bana, njoo tunywe tule, tunakuwa ni Wanswar, wasahaba wa Madina, tunakaribisheni mje tule. Kafika pale wakawapikia nyama, wakachoma nyama, kunywa na pombe. Walipolewa wakaanza sasa unajua watu wakishalewa wanaanza kusema sema, wakaanza kufaharishana. Palikuwa muhajirina, wasahaba wa Maka na Madina. Watu masahaba wa Maka wanasema sisi ndio bora, wasahaba wa Madina wanasema sisi ndio bora. Abdurrahman bin Saad bin Waqqas ni mtu wa Maka. Mmoja katika masahaba wa Madina akasimama akamchukua mfupa wa ngamia akamchana kwenye pua. Pombe ni hatari, ulevi ni hatari, ndio maana ukaharamishwa Sheikh. Kwa hiyo pombe ni haramu tu, lakini sio najis. Kiasi ya kwamba sasa mkisema sio najis maana yake watu wanywe? Hapana. Inaweza katokea mtu umepita zako wako wanapigana walevi na nini, wakakumwagia pombe kwa nenda zako msikitini, hapo unaweza kaendelea kusali, sema tu usiweke watu mashakani, huyu ananuka pombe na kunywa pombe nini, watakushakia. Au mfano pombe imemwaika sehemu ya msala wako, kwani baba mtu anakunywa pombe, au umeenda kutembelea Wakristo, sisi tuna ndugu zetu wa Kristo kunywa pombe tu sana. Kuna wakati nyumbani walikuwa wananiambia bana, usisali kwa hii nyumba, naambia kwa nini wanakunywaga pombe? Siwezi kuacha sana sali. Nakutana nyumbani, dada zangu walikuwa hawasali katika hizo nyumba, mpaka nilipowaambia kama inajuzu kusali jamani, ana pombe mpaka pombe najisi. Pombe sio najisi. Kwa Kwa hiyo tukisema sio najisi hatumaanishi kama inywewe, hatumaanishi, bali tunamaanisha kwamba watu wanaweza kasali pakiwa athari ya pombe sehemu au kwenye nguo yako. Kwa hiyo itakuwa imefahamika hivyo inshallah. Wallahu a'lam.